Alikuwa amazed. Sasa kwa nini imecheza hii ngoma? African Beauty ni ngoma ya Diamond ambayo ilifanya vizuri sana, kumbuka, kutoka kwenye album yake, na kama nakumbuka vizuri hadi track number ilikuwa ni track number 10 kutoka kwenye A Boy from Tandale album.
Yeah. Yeah.
Yeah, ilifanya poa sana audio, video. Nakumbuka Diamond alimdondosha Omarion bongo kabisa hapa lit, yani unyama for the first time, man.
Yeah. Yeah.
Afu Omarion anakuwa wa moto wa moto na post to be oh, you know so
Kipindi hicho ndo na post to be. Kabla hata hajatoa distance between nobody.
yeah man. Huo ni unyama ambao Diamond aliufanya Omarion akiwa so moto sana, kwa sababu tayari alikuwa unyama, ila muda huo Omarion alikuwa on peak.
Yeah. On peak.
The same apply kama ambavyo Harmonize aliwahi kushinda kwa Burna Boy. Wakati amefanya ngoma na Burna Boy, ilikuwa ndio time ambayo Burna Boy naye wa moto sana Africa.
Yeah.
Umenisoma?
Yeah.
So Diamond Platnumz amekuwa na wakati mzuri sana naweza nikasema wa birthday yake msimu mwaka huu actually 2023, kwa sababu juzi ilikuwa ni birthday yake. Of course anashare birthday na mtoto wake yule ambaye amempata na Tanasha.
Mtoto wake wa mwisho. Yeah.
Ndo mwisho eh?
CD Dylan.
Yeah.
No, ni nani yule? Nasib JR.
Ndo mwisho. Yeah, so wana share date ya kuzaliwa. So imetoka nomination ya MTV, si ndio? MTV Europe Music Awards. Diamond amekuwa nominated pia. So ndio maana nasema inawezekana this time birthday yake ikawa ya kinyama zaidi kwa sababu ni bonge moja la nomination. Yani MTV Europe Music Awards ni tuzo kubwa sana duniani.
Yeah.
So Africa ni mchongo wa dunia. Umesoma. So Mnyamwezi amekuwa nominated kama Best African Act exactly, na imekuwa ni marathon yake, yani continue, marathon continue, Nipsey Hussle.
African art.
Mwaka 2015 Diamond alishinda tuzo MTV Europe Music Awards na alishinda kama hii category African Best African Act, ila ile ilikuwa na Indian Act. Mambo ya Shah Rukh Khan, unajua Diamond nini nini nini, alishinda. Mwaka 2021 pia juzi hapa alikuwa nominated lakini hakufanikiwa kushinda.
Hakushinda.
Yeah, so this time amefanikiwa pia kuwa nominated.
Yeah.
Sasa hivi it's open voting, unaweza ukampigia kura muda wowote ule.
Nimepata nafasi ya kuingia pia kwenye website ya MTV EMA.
Yeah. Yeah, kura. Yeah.
Ni MTV EMA kwa sababu kuna MTV nyingi, MTV
Kwa MTV Africa, MTV Ema, MTV Mama, unasoma. Ila hii hapa nanili. Kuna MTV VMA, yeah, Video Music Awards.
VMAs, unaona? Yeah.
This one ni Europe.
It's MTV EMA.
Yani ni huko, yeah, huko mbele.
Yeah, MTV Europe Music Awards.
But by the way, kwa mfano ya mwaka 2021, ya mwaka 2015 ambao alishinda, washindi ambao walishinda tuzo hizo za MTV Collective wengine, Justin Bieber pia alishinda tuzo, Dani alishinda pia tuzo, Taylor Swift alishinda tuzo.
Yeah.
So unaweza ukaimagine ni tuzo kubwa kiasi gani, sio? Umenielewa?
Hata Doja Cat pia.
Exactly. Na sasa hivi pia hii nomination ambayo kaipata Diamond amepata na Burna Boy, naye ana run kwenye hiyo kama Best African Act.
Yeah. Burna Boy, Ayra Starr pia yupo Davido.
David yupo pia?
Yani anachuana na hao manguli hao naokutajia hapa sasa hivi.
Yupo Burna Boy, Asake, DJ Tyler ICO yule wa South Africa na Libianca yule kutoka Cameroon.
Okay, so kuna list, kuna type ya list ngapi?
Yeah.
Kwa sababu mimi nimefungua directly kwenye website. Nimeona tena hii ngoja ni kutajia hapa. Nimeona vitu kama hivyo. Ndio nikauliza sasa, amewekwa wapi?
Ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana. Hii hapa ni MTV Europe Music, I mean Music Awards Europe.
Kwa sababu mimi nimeona yuko Burna Boy, yuko Ayra Starr pia yupo kwenye hiyo category.
Yeah.
Sasa
Hii ni Burna Boy, Asake, DJ Tyler ICU, Libianca, African Act.
hiyo ni African Act.
Yeah. Ndio amekuwa nominated hii hapa.
Basi zipo nyingi. Basi zipo nyingi. I don't know, but this one is kind of different.
Na hii hapa inafanyika Paris.
This one is kind of different.
Hii inafanyika Paris. Hebu nionyeshe hivi nione.
Nani ame lead, nani ame lead ndo nakufungulia hapa sasa.
Nionyeshe hivi.
Nani ame lead kwenye nominees?
Hapana, mimi nimeangalia wa kwetu.
Huh?
Nimeangalia wa kwetu.
Okay, aliye lead kwenye nominees definitely ni Taylor Swift ndo wa kwanza, lakini pia Rema na ngoma yake ya Baby Calm Down imeingia zaidi ya mara tatu kwenye categories tofauti tofauti. So definitely kwenye Rema ameingia ni best collab of the year, ameingia kwenye best video of the year ngoma ya kwake pamoja na Selena Gomez. So maybe Rema anaweza akachukua katika category moja kati ya hizo ambazo nimezitaja hapo.
Ah, wewe kumbe umeanza kupredict washindi?
Yeah. Yeah, anaweza. Wa kwetu bwana, eh?
Wa kwetu kabisa. So okay, hii ndo nilikuwa naitafuta mimi. Best Afrobeat, Asake, Aya Nakamura, Ayra Starr.
Sasa hiyo ni best Afrobeat ambayo ni kule West Africa.
Afrobeat, yeah? Ah, okay.
Yeye yupo kwenye Africa.
Best International Act.
Best African Act, yeah.
Ah, okay.
Yani so Afrobeat so genre ni kwa
Okay, nimeona hapa. Nimeona.
continental ambaye ndo Burna Boy, Asake, Libianca, Diamond na Tyler ICU bas.
Yeah, nimeona hapa. Libianca na Tyler ICU.
Yeah.
So Burna Boy hapo hatusamee kidogo kwa sababu tayari yuko kwenye Afrobeat, kwa hapa atashinda tu mwanetu kabisa Diamond Platnumz definitely.
Kuna Asake, kuna Tyler ICU.
Yeah, asa
Asake huyu nakupa tu juzi hapa ametoka ku sold out huko kwa Europe, huko Ulaya kwao. Ametoka ku sold out O2 Arena, au sio? Ametoka hapo kaenda Marekani ka sold out pia uwanja wa watu 19,000.
kaka najua, lakini we as one we will,
Umesoma eh? Na as we are talking right now,
yeah.
Asake ndo anashikia hiyo record ya kuwa msanii wa Afrika ambaye amejaza, amefanya sold out ticket ya O2 kwa ndani 3 days before show.
Kwa muda mfupi. Ndo kwa muda mfupi.
Umesoma?
Yeah.
So na kujaribu kuelezea tu ni namna gani wa moto sasa hivi. Umesoma? Burna Boy ndo huyo. So story yani za kwanza kuelekezana kwamba Burna Boy ni nani?
Kwa hiyo yani you mean kwa mimi sijakuelewa.
Tyler ICU. No, nachosema ni mimi ni kwamba the league is tough.
Yeah.
It's not easy kama ambavyo tunajiongelea. Like kama kuna nafasi ya kupiga kura na it's open, watu wapige kura, wasije wakadhania kwamba zitakuwa tu ni story kama maafrima manini, kwamba vitu ni rahisi.
Sasa mimi I believe tukipambana a lot, kwa sababu sio Tanzania we have that.
Unaelewa?
Tukipambana kusema okay, sisi mwanetu anatoka anashinda tuzo, anarudi na tuzo.
Ndio hivyo tupambane.
Kwa sababu ndo only Tanzanian.
Ndio hivyo tupambane kwa sababu 2021 pia ni Watanzania sisi sisi ambao tulibidi tupambane na kushinda.
Yeah.
Sio, umeelewa? The last one ambao alikuwa nominated. So hii hapa ni nyingine. Ndio maana nasema unabidi uzingatie listi ya watu ambao anashindana nao. Kwa hiyo inabidi upige kura.
Sasa yeah.
Stories zikiwa nyingi tutakuwa tunafurahia nomination badala ya winning.
Sasa ndo maana anarudi kule kule Tony kwamba hata artist wengine ambao pia ni wakubwa, alafu wengine ambao hawajachaguliwa, kwa mfano kama Harmonize, Alikiba, wa put the differences aside, tuangalie kwanza jinsi ya mwanetu kutoka na hii tuzo, kwa sababu definitely akishinda, see us as East African, as Tanzania, we're also winners.
Uko unataka Harmonize na Alikiba promote Diamond apigiwe kura?
Yeah, nataka Harmonize na Ali. Tena this I'm talking to this kwenye kamera ile pale. Nataka Harmonize na Alikiba wampromote Diamond ili pia ashinde. Nguvu iwe kubwa ya mwenetu kabisa kutokea Tanzania kushinda, guys. Tuachane na mambo ya ugomvi, tuweke aside. Let's work.
Diamond na Alikiba na Harmonize na ugomvi.
Eh?
Diamond na Alikiba na Harmonize na ugomvi.
Hata kama wana ugomvi.
Sasa bwana amesema tuachane na mambo ya ugomvi aside. Kwani usiseme tu team tuziache linapokuja jambo la international, sio mambo ya ugomvi.
Tuachane na hizi league. Yeah. Ndo yani
Mbona ukiweka ugomvi kama hapa wana ugomvi.
say it whatever, lakini ni ligi ambazo zilikuwa zinatokea. Kila mtu anajua what happened between Harmonize Diamond, Alikiba Diamond. Everybody knows.
Ila
It's not something new.
mimi swali langu ni kwamba Koni wataka Diamond, I mean Alikiba na Harmonize wa promote MTV Europe Music Awards nomination ya Diamond.
Yeah. Yeah, MTV, yeah. Kama wao kweli ni wa pure Tanzanians.
Ah, unawadea?
Yeah, I dare you guys. Just please promote the man. It's us. It's our award. Please.